Utafanyaje? Una shida
Lakini shida unaweza pia ukaitatua kwa kuomba.
Aisee, mimi nilijua pale nitarudishwa nyumbani, na nikirudishwa kinachofuatia ni kipigo, kwa hiyo nikaona tu bora niondoke. Basi baada ya kuwa nimeingia hotelini kunywa chai, nilikuta kuna kina mama fulani ni wa makamo pamoja na bibi kizee mmoja walikuwa wanakunywa chai, na mimi nikaanza kunywa chai pale. Sasa wakati nakunywa nikasikia wanaongelea habari za Tarime kwamba wamechelewa sana, kwa hiyo watafika usiku, na walikuwa wanatembea kwa miguu. Basi nikasema hawa ndio nitawashika tuongozane, kwa sababu mimi sijawahi kwenda Tarime. Basi tulikunywa chai, tulivyomaliza, bahati nzuri wenyewe waliwahi kumaliza. Sasa wakati wanalipa ikawa imezidi shilingi 300. Hawana 300 ya kulipa. Kwa hiyo wakaanza kusumbuana na mwenye hoteli, mpaka mwenye hoteli akaambia waache kanga, siku akirudi waje walipe hiyo 300 ndo wachukue kanga. Basi mimi nilichofanya kwa sababu sasa nataka nione ukaribu nao, nikamwambia mimi nitawalipia hiyo hela na isitoshe hata mimi naenda Tarime kwa miguu, kwa hiyo tupo safari moja, hamna shida, mimi nitawalipia. Basi walishukuru sana. Kwa hiyo tukanywa chai, nilipomaliza nakumbuka nilitumia 250, andazi lilikuwa shilingi 50 kipindi kile. Kwa hiyo nilikula maandazi 4 na chai kikombe kimoja, kwa hiyo nikawa nimetumia 250, nikalipa na hela ya yule mama shilingi 300, kwa hiyo kama 550. Unaona? Kama 550, 250 ongeza 300, 550. Kwa hiyo nikalipa, nikabakia kama na 1950. Kwa hiyo bado nilikuwa na hela nzuri. Basi nilipomaliza kulipa tukaanza safari. Sasa pale tulipokuwa ni jirani na Mto Mara. Kwa hiyo nikamwambia sasa tuvukie hapo, akasema hapa bei ni kubwa, hapa ni shilingi 1000 kuvuka, lakini kuna sehemu ambayo tunavukia shilingi 300 au shilingi 500. Ile pale wanatumia maboti yale ya kutumia mwiko, lakini haya ya huku yalikuwa ni ya injini. Kwa hiyo tutavukia kule panaitwa Marasomochi, sio mbali kutoka hapo. Kutoka hapa hadi pale ni nusu saa tu tunakuwa tumeshafika. Basi mimi nikaa nimekubaliana nao na wakaniambia kwamba njia ya kule ni shortcut, tutawahi kufika, lakini tukisema tufuate barabara tutachelewa kufika. Basi nikakubali, tukaanza safari kweli hadi tukafika hapo Marasomochi, tukakuta kuna ngalawa, tukaelewana na jamaa aliyekuwa anavusha, akatulipisha shilingi 100. Wale akina mama wenyewe walilipa 500 500, lakini mimi kwa sababu ni mtoto alinifanyia shilingi 300. Kwa hiyo tukalipa. Baada ya kulipa akatuambia basi mtaingia kwenye boti, mtashikilia hii miti kwa sababu sasa hivi maji yamejaa sana. Kwa hiyo mtashikilia hii miti kwa nguvu, usije ukaachia, ili hata ikitokea kama ni boti limepinduka tunaenda unaokoka ukiwa umeshikilia ili mti. Yaani ukiachia tu maji yanakupeleka, lakini ukishikilia ili mti inakusaidia, unaweza ukafika sehemu ukapata msaada ukawa umeokolewa, lakini ukiachilia hapo unapelekwa na maji. Basi tukaa tumeingia kwenye boti. Kweli mimi nilivyosikiliza yale maneno yale nikaa nimeshikilia kweli mti. Kuna miti fulani ambayo unaikalia kwenye boti kwa wale ambao umesha kusafiri na boti. Sasa nikaa nimeshikilia ile miti. Basi tumeanza kuvuka. Hapa yani kidogo tu kama sekunde kadhaa, basi lilikuja gogo moja kubwa sana kutoka juu, likawa limepiga mtumbwi wetu ule, likawa limeturusha pembeni. Lakini ule mto Mara ni mpana sana. Basi tukaanza kuvingirita ni kwenye na ule mtu. Basi na ule jamaa ambaye alikuwa ni dereva alikuwa na mti mrefu, akajaribu, yani tulivyofika kwa mbele kidogo, yani tumesha sukuma kutoka ile sehemu ambayo tulikuwa tunatakiwa tuvukie, akawa amechoma ule mti pembeni, tuka tumeshika matawi matawi ya miti ambayo ipo pembeni pembeni, Mungu amesaidia tumevuka ng'ambo ya pili. Lakini baada ya kuvuka ng'ambo ya pili walimlaumu sana wale akina mama, we hauko makini kidogo tufariki. Akasema sasa kidogo mfariki, si unaona nimejitahidi hadi nimeokoa. Akaambia afu kingine, unaona tumegongwa na gogo, ingekuwa sio ili gogo tungeweza tu kuvuka bila shida, ila msijali, haya waga yanatokea, na ndio maana mwanzoni niliwapa tahadhari kwamba muwe makini. Basi tukavuka ng'ambo ya pili, tukamlipa hela, maana tulikuwa hatujalipa hela, tukamlipa hela, safari ikaanza. Tulitembea umbali mrefu sana, tangu hiyo ilikuwa mida kama ya saa 4 hivi. Tukatembea hadi mida ya saa moja moja ndio tukawa tumefika mlima mmoja unaitwa Nyamwaga.
Lakini huko Tarime, maki kutoka hapo Nyamwaga kwenda Tarime kwa miguu sasa sio mbali, mwendo tu kama masaa mawili unakuwa umeshafika Tarime mjini. Basi tulipofika hapo wenyewe walikuwa wanaishia hapo kwenye huo mlima, wakawa wameniambia sasa wewe unakoenda unaelekea wapi? Nikawadanganya kwamba naenda Magoto. Magoto hapo ndio chimbuko sasa la ukoo wetu mimi. Wakasema sasa kutoka hapa hadi Magoto.